Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh al-Arba'in an-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Bado tuko katika hadithi ya kwanza, na leo tunaelezea faida nyingine ambayo kwamba inapatikana katika hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat. Qala rahimahullah, asema wa min fawaidi hadha alhadith, na miongoni mwa faida za hadithi hii, anna alhijrata hiya min al-a'mali as-salihah, ni kwamba hijra ni miongoni mwa matendo mema. Kugura ni miongoni mwa matendo mema. Kwa sababu gani? Liannaha yuqsadu biha Allahu wa rasuluhu, kwa sababu inakusudiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa kullu amalin yuqsadu bihi Allahu wa rasuluhu, na kila tendo linalokusudiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, fa innahu min al-a'mali saliha, basi ni miongoni mwa matendo mema. Liannaka qasadta at-taqarruba ila Allah, kwa sababu umekusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-ibada, na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ibada. Masala sasa, kuna masala Sheikh anataka kutaja sasa, anataka kutuelezea halil hijratu wajibatun am mustahabbatun, je, hijra kugura ni wajib au ni jambo lililopendekezwa, yani sunna? Sheikh anasema aljawab, jibu, fihi tafsilun, kuna maelezo ya kina, kuna maelezo marefu. Idha kana al-insanu yastati'u an yudhhira dinahu wa an yu'linahu, ikiwa mtu anaweza kuonyesha au kutangaza dini yake, yani kuidhihirisha ile dini yake au kuitangaza ile dini yake, wala yajidu man yamna'uhu fi dhalika, na hakuna yeyote ambaye kwamba anayemzuia kufanya hivyo, basi falhijratu huna mustahabbatun, basi uhamiaji, yani kule kufanya hijra kwake yeye katika hali kama hii ni sunna inayopendekezwa. Wa in kana la yastati'u, na lakini ikiwa hawezi kuonyesha yani dini yake, hawezi kuidhihirisha ile dini yake, hana nguvu, falhijratu wajibatun, basi kugura kwake yeye ni wajibu, ni lazima. Kwa mfano kama sisi hapa watu wa Kenya, alhamdulillah, tunasali, adhana zinasikika nje, tunafunga saumu, yani tunafanya ibada alhamdulillah. Kwa hivyo yule anayefanya hijra, basi hapa anasema ni mustahabbatun, ni jambo lilopendekezwa. Lakini lau kama tuko katika sehemu ambayo Waislamu wanazuiliwa kufanya ibada, kuswali, kufunga, basi kwa wao inakuwa nini? Wajib. Tayib. Sheikh endelea anasema wa hadha huwa dhabitu lilmustahabbi walwajib, huu ndio kipimo, yani hiki ndicho kipimo cha kutofautisha kati ya yule ambaye kwamba aliyependekezwa kugura na yule ambaye kwamba imekuwa ni lazima kwake yeye kufanya nini? Kugura. Wa hadha yakunu fil biladi lkafira, hili linahusu katika nchi ambazo kwamba ni za kikafiri, yani zinaendeshwa kinyume na Uislamu. Ama fil biladi lfasiqa, ama katika miji ya kifasiki, Yani nchi ambazo kwamba imejaa ufasik, maasi ndani yake. Wa hiya allati tu'linu alfisqa wa tudhhiruhu, yani zinakuwa zenye kutangaza ufasiki, ufisadi, na vile vile inakuwa ni yenye kudhihirisha ule ufisadi wake. Fa inna naqulu, basi tunasema, in khafa al-insanu ala nafsihi, ikiwa mtu ataogopea kwamba nafsi yake, min an yanzaliqa fi man zalaqa fihi ahlul baladi, ikiwa anahofia nafsi yake pengine itateleza na kuingia katika maasi yale ambao kwamba walioteleza wale watu ambao kwamba wanaishi katika nchi kama hiyo, nchi ambao kwamba ndani yake kumejaa ufisadi, kumejaa maasi, kumejaa madhambi. Asema fahuna alhijratu wajibatun, basi kugura kwake yeye ni wajibu. Ni kama yule mtu ambaye yuko katika mji mathalan anaishi Malindi, pengine anahofia Malindi kumejaa anasa nyingi, anahofia nafsi yake na yeye asije akaingia katika anasa kama hizo, maasi kama hayo, basi waambiwa kugura kwake yeye ni wajibu. Wa illa fatakunu ghaira wajibatin, na ikiwa si hivyo basi haitakuwa ni wajibu kwake yeye. Bal naqulu, bali tunasema, in kana fi baqaihi islahun, ikiwa kubakia kwake mtu kama huyu kutaleta islah, kutaleta marekebisho, kutaleta faida kwake yeye, fabaqauhu wajibun, basi kubakia kwake ni wajib. Kwa sababu gani? Lihajati albaladi ilaihi, kwa kuwa nchi hiyo inamhitaji. Lao ni mtu ambaye anajulikana, huyu mtu anaweza kuleta islah, anaweza kuleta faida katika mujtama, akiondoka watu watazidi. Lakini ikiwa anaonekana huyu mtu akibakia pale anaweza kuleta faida katika mujtama, basi kwake yeye ni wajibu kufanya nini? Kubakia. Fil islahi wal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, katika kurekebisha rekebisha, kushirikiana na watu katika kuamrisha mema na katika kukataza maovu. Wal gharibu, na jambo la ajabu, anna ba'dahum yuhajiru min baladi lislami ila baladi lkufr. Jambo la ajabu ni kuwa kuna baadhi ya watu wanahama kutoka katika nchi ya Uislamu na kwenda katika nchi ya ukafiri. Kwa sababu gani? Liannahu idha hajara ahlul islah min hadha albalad, kwa sababu iwapo watu wa islah watahama kutoka katika nchi kama hiyo, famanilladhi yabqa li ahli alfasad, basi ni nani ambaye kwamba atakayebakia kwa ajili ya watu waliofisadi, wale watu wanaofanya maasi? Hasa lao wale watu watahama katika nchi ya Kiislamu, sawa, kutakuwa kunao baadhi ya watu ambao kwamba wanafanya fisk, watu wahame waende wakaishi katika nchi ambao kwamba si za Kiislamu, na kuna wale ambao kwamba bado wamebakia wanafanya madhambi. Sasa ikiwa wale watu wa islah wote wataondoka, yale maasi yatafanya nini? Yatadhihirika, yatatangazika, yataenea. Warubama tanhadiru albiladu akthara bisababi qillati ahli alislam, na huenda nchi ikazidi kudidimia. Ndo hapa nasema nchi ikazidi kudidimia zaidi kutokana na upungufu wa watu wa kuleta islah. Wa kathrati ahli alfasadi walfisq, na vile vile kuongezeka wingi wa watu wa ufisadi na upotovu. Lakini idha baqiya wadaa ila Allahi bihasabi alhal, lakini lau mathalan ikiwa watabaki na kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulingania vilivyo vile ambavyo kwamba wanalingania kwa sababu ya ile hali vile ilivyo, fasaufa yuslihu ghaira, basi atamrekebisha mtu mwingine. Wa ghairuhu yuslihu ghaira, na yule mwingine yule alirekebishwa naye atamrekebisha mwenzake. Hatta yakuna haulai ala aidihim salahul balad, mpaka hawa watu kupitia mikono yao wapate kuleta islah katika nchi. Wa idha salaha ammatun nasi, sasa na pindi watu wote wa kawaida yani watakapokuwa wamesalimika na kuweza kuwa wema, Fa innal ghaliba anna man biyadihi alhukmu sayasluh, kwa kuwa kwa hali ya kawaida yule aliye na mamlaka ya utawala atatengeneza, walau an tariqi aldhaghti, hata kama ni kwa njia ya kutia presha kwa nguvu. Walakin alladhi yufsidu hadha, lakini kinachoharibu jambo kama hili lilasaf, kwa masikitiko, as-salihuna anfusuhum, mara nyingine inatokea wale wale ambao kwamba wanaotengeneza wao ndo wanaharibu wao wenyewe. Fatajidu haulai salihin, utawakuta hao ambao kwamba wanaorekebisha, yatahazabuna wa yatafarraquna, ambapo utawaona hawa ndo wale wenye kutengeneza mujtama wa Kiislamu, ule mujtama ukatengenezeka, wakawa wenye kuamrisha mema na kukataza maovu. Sasa nasema utawaona watu kama hawa yatahazabuna, wanakuwa wanajitengeneza makundi makundi, wayatafarraquna, na wanakuwa wako mbalimbali, watakhtalifu kalimatuhum, na kauli yao inakuwa ni zenye kugongana gongana. Kwa sababu gani? Min ajli alkhilafi fi mas'alatin min masaili din, kwa sababu ya ikhtilafu ndogo katika jambo fulani katika masala ya dini, utakuta nagongana. Allati yughtafaru fiha alkhilaf, ambalo jambo kama hilo inasameheka na kutofautiana kwao. Hadha huwa alwaqi'u, hili ndiyo hali ambayo kwamba iliyo halisi katika mjtamai wetu. La siyama fil biladi allati lam yathbutu fiha alislamu tamaman, hasa katika nchi ambazo Uislamu haujathibitika Uislamu kikamilifu. Kama mathalan huu mfano inaendana na nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya utakuta inaongoza serikali ambayo kwamba sio ya Kiislamu, sawa na Uislamu. Ukiangalia katika Kenya si wengi hivyo kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Ndio hapo Sheikh anaeleza, utakuta ahlul islah wao watakuwa kusuluhisha jambo la kwanza, waanze kukataza maovu na bid'a na nini. Watu wanashindana katika vitu vidogo, mathalan katika kundi moja ambao kwamba ni pengine ni ahlus sunna, wanatofautiana katika hili jambo. Tayib, farubama yataadawna wa yatabaghaduna, hivyo basi huenda wakawa ni maadui hawa hawa hawa, wakawa ni maadui, wakawa ni wenye kuchukiana, kila mtu hataki mwenzake aendelee, kila mtu atakaonekane yeye ndio yuko juu. Haya ndio katika mambo ambayo Sheikh anazungumza hapa, ambayo yanaleta mujtamaa chini. Badala wao washikane waweze kukataza yale maovu, wao ndio wa kwanza wanaanza kuchukiana. Wayatanaharuna min ajli mas'alatin, na hata kupigana kwa sababu ya masail rafu al-yadaini fi salat, yani akatoa mfano kama masala ya kuinua mikono katika swala. Basi inshallah tutakoma hapa leo. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia, tutaendelea mpaka hapa. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.